Derek mwanangu, unajua leo hauko sawa kabisa. Una shida gani mwanangu? Hebu nieleze. Wewe ndio mtoto wangu wa kiume pekee, mrithi wa mali zangu. Sina mtoto wa kiume ambaye atakayerithi mali zangu. Ninakuomba uniambie kitu gani ambacho kimekufanya leo uwe kwenye hali hiyo. Hebu nieleze vizuri mwanangu. Mimi ndio baba yako, hakuna mwingine. Yaani baba, hayo unayozungumza naona kama ni ndoto kwangu. Sawa, ninaweza nikawa ni mtoto wa kiume kwako pekee, hakuna mtoto mwingine. Lakini kwa jinsi hali inavyoenda hivi sasa baba, naona hicho kitu kamwe hakitakaa kitokee. Itaishia tu kuwa maneno baba. Na mimi pia nisingependa kuingilia utaratibu wa familia yako, kwa sababu mimi sio mzaliwa wa hapa. Nimezaliwa nje ya ndoa. Na kawaida watoto wa nje ya ndoa huwa hawatambuliki wala hawana thamani katika familia. Hivyo sidhani kama nahusika popote baba katika mali zako. Kwa hiyo baba, mali zako baki nazo tu baba. Nadhani unanielewa baba. Hapana, hapana Derek. Usizungumze hivyo. Mimi ndo ninayetambua thamani yako. Hakuna mwingine anayetambua hilo. Haijalishi umezaliwa hapa ndani ama umezaliwa nje. Wewe ni mwanangu, mwanangu wa damu, mwanangu wa kumzaa. Nina maamuzi ya kukupa chochote nitakachotaka katika maisha yangu. Hivyo ondoa shaka kuhusu yote hayo. Halafu hayo yote unayoyawaza ni mambo mazito kidogo. Usiwaze chochote sasa hivi. Fuatilia tu elimu yako. Sawa baba? Mimi niko kwa ajili yako. Nikiwa hai hutakaa uteseke. Hivyo nataka tu kujua leo uko tofauti kidogo. Kuna shida gani eh? Ulivyotoka na mama yako kwenda kumuona dada yenu, nini kimetokea? Baba, kusema kweli mimi sifahamu chochote ambacho kilitokea, kwa sababu mimi niliwapa nafasi ili dada na mama waweze kuzungumza. Hivyo nilikaa tu pembeni baba. Sijui ni kitu gani ambacho walizungumza, na inaelekea ni historia ambayo labda kwa ninavyodhani tu dada Jennifer alikuwa nayo, alitamani kumshirikisha mama siku nyingi, lakini kutokana na umbali pengine na usiri wa siri yenyewe hakutaka kumwambia kwa simu, lakini walikuwa na mazungumzo marefu kidogo. Kwa hivyo baba, binafsi sijui ni kitu gani ambacho wamezungumza, na hakuna aliyeniuliza chochote. Hivyo nadhani pengine nahusika ama sihusiki kwa yale ambao walikuwa wanazungumza, kwa sababu sikusikia chochote baba. Japo baba, nilipata tu wasiwasi, nikawaza itakuwa vipi labda kama dada Jennifer anajua chochote kuhusu mimi, itakuwa vipi? Maisha yangu yatakuwa vipi baba? Elimu yangu itaishia hapa hapa? Mama Jennifer atanichukulia vipi? Si atanifukuza katika huu mji, katika hii nyumba yako? Hatataka tena kuniona tena, akigundua ya kwamba mimi ni mtoto wa aliyekuwa binti wake wa kazi. Ni kitu ambacho hata ingekuwa ni wewe baba usinge kifurahia kabisa. Mi naona bado naishi kwenye ndoto baba. Maisha yangu bado ni magumu. Napata kila kitu lakini sina furaha. Sasa mwanangu Derek, wewe usipokuwa jasiri, wewe bado ni kijana mdogo, Usipokuwa jasiri, wewe unadhani nani atakuwa jasiri kwa ajili yako? Kama nilivyokuambia, wewe ndio kichwa cha familia utakachokuwa hapa. Wewe ndio utakayebeba jina langu, hivyo ondoa shaka. Chochote kitakachogundulika kutakuwa hakuna namna ya kuzuia, kwa sababu kama ni maji yalishamwagika, hayazoleki. Lawama zitabaki, lakini wewe utaendelea kubaki. Lolote litokeapo mimi sitojali, lakini Ninachofurahi ni kwamba niko pamoja na damu yangu iko sehemu ambapo nipo mimi, napolala mimi, napoamka mimi, mwanangu wewe upo. Hivyo ondoa shaka kuhusu hayo mambo mengine. Tena mwanangu Derrick, kamwe usije ukakosa furaha ya maisha kwa ajili ya uwepo wako duniani. Unatakiwa uishi kama watoto wengine kwa amani na furaha, na ukazane kwenye masomo yako, uje ufikie ndoto zako. Usije ukawaza chochote kuhusu ilikuwa vipi mpaka wewe ukapatikana. Hayo hayatakuhusu kabisa kwa sasa. Ishi maisha ambayo mimi nataka wewe uishi maisha mazuri. Usije ukaweka akilini kabisa. Wewe huna mamlaka, huna kosa lolote. Kama ni makosa, mimi pamoja na mama yako ndio makosa tulifanya. Lakini wewe huwezi kusulubiwa kwa makosa ambayo hujafanya. Sawa mwanangu, kuwa na amani kabisa. Hivi baba, nawezaje nikawa mimi sina makosa? Tena mimi nina hatia pia, kwa sababu nimekuja kushiriki katika kuendeleza udanganyifu. Kama ningekuwa sina hatia, labda mngekuwa hamjaniambia kitu chochote. Na kama mngekuwa mmeniambia chochote, labda mimi nilipaswa niseme ukweli. Niweze kumwambia Mama Jennifer kwamba mimi ni mtoto wake pia. Lakini mimi nimejua ukweli na nimeendelea kuishi na ukweli ambao sio ukweli wa haki. Dada yangu pamoja na mama wanadhani mimi ni mtoto ambaye wamenitoa katika kituo cha kulelea watoto yatima, kitu ambacho sio kweli. Huoni kama mimi pia niko na hatia baba? Mume wangu, hivi katika maisha yako labda kwa namna moja au nyingine kuna kitu ambacho ulishawahi kunificha katika maisha yangu? Au kuna kitu ambacho labda ulishawahi kunidanganya ukutaka labda nifahamu ukweli, idha kwa faida yangu ama kwa faida yako binafsi? Jambo kama hilo umeshawahi kulifanya mume wangu? Mama Jennifer, kwani ni kitu gani ambacho labda wewe unahisi mimi nimewahi kukuficha katika maisha yangu? Wewe unadhani labda ni kitu gani? Na ni kitu gani ambacho kimekufanya upate na shauku ya kuniuliza siku ya leo? Tumeishi na wewe miaka mingi sana, hujawahi niuliza hilo swali. Kitu gani leo mwenzangu kimekukaa huko kichwani ukasema leo ngoja nimuulize huyu mwanaume hili swali? Maana bwana, unajua mimi nyewe wanawake, kabla hujasema kitu chochote unaanzia mbali sana. Pengine labda mimi ungenifahamisha ni kitu gani ambacho labda ulikuwa unataka kujua, ambacho unahisi labda nimewahi kukudanganya ama kukuficha, ama lengo lako la kuuliza ni nini labda. Sasa Baba Jeni, jamani, mimi nimekuuliza swali, bado na wewe waleta swali juu ya swali. Ndio shida ya sisi wa Tanzania. Shida yetu ni moja tu. Unauliza swali, haupati jibu, unaulizwa tena swali juu ya swali. Sasa si ungejibu kwanza eh? Jibu kwanza, ndio, hapana, au kunacho. Alafu mimi labda na mimi nitakwambia labda lengo langu ni nini kukuuliza. Sasa Baba Jeni, umeniuliza na wewe swali moja kwa moja. Huoni kama tunaanza kuzungukana sasa? Hebu nijibu bwana, mimi najua umechoka unataka kupumzika. Haya, wewe pumzika zako, lakini naomba unijibu ukiwa bado kabla hujapata usingizi. Hapana Mama Jeni, sio kama unavyowaza. Mimi nimepata tu shauku ya kufahamu ni kwa nini siku zote hizo hujawahi kuniuliza hilo swali. Leo hii nimeshakuwa mzee, unaanza kuniuliza maswali. Sasa hata kama kuna kitu labda nilishawahi kukudanganya huko nyuma nikiwa kijana, nitaweza kukumbuka kweli leo na uzee wangu huu? Hapo utakuwa sasa unataka nikwambie vitu ambavyo sio vya kweli. Kwa hivyo mimi na utu uzima wangu sioni kama nimeshawahi kukudanganya.
Ngoja nilale bwana, maana maswali yako yameanza tena, maswali yale, maswali ya kitoto. Sijui unataka kufahamu nini kuhusu mimi, na unanijua vilivyo, unanijua vizuri. Mimi sina makando kando, Mama Jeni, acha wivu. Mimi nimeshazeeka, sina makando kando.
Yaani huko shule sijui binti na mama yake sio atakuwa amezungumza vitu gani. Napata wasiwasi sana. Derek mwenyewe hajui hata walichozungumza mama na mwanaye. Itakuwa vipi kama mama Jeni ameanza kupata siri? Au Jennifer mwenyewe ndo ana siri? Itakuwa vipi? Mwanangu ataishi maisha gani? Ila mimi Kidawa, mimi nilikurupuka sana kumruhusu Derek akaishi kwenye tanuru la moto. Hivi itakuwa vipi yule mwanamke akigundua kwamba Derek ni mtoto wake wa kambo? Si atamnywesha hata sumu yule mama alivyo na roho ngumu. Hivi na mimi nilikosea sana. Natakiwa nifanye maamuzi mengine magumu sana. Faster yani, bila kuchelewa. Yani itabidi kesho kitu cha kwanza asubuhi ni kumpigia huyo baba Derek. Nimueleze ambayo natakiwa kumueleza. Mambo ambayo ni ya muhimu ili mwanangu aweze kuwa kwenye security. Kesho na kesho kutwa huyo baba Derek akiondoka, huyu mtoto wangu ataenda kwenye ulimwengu wa nani? Ataishi wapi? Sawa, nitamchukua nitaishi naye, lakini ataishi maisha gani? Haiwezekani. Lazima awe na security. Inabidi nimwambie baba Derek afanye maamuzi ambayo hakuyategemea katika maisha yake. Maana hatujui ni lini siku ambayo huu ukweli utagundulika. Uongo si ukweli, hata sielewi. Yaani mwanangu inabidi aishi maisha ambayo hata baadaye hayatamuathiri.